Serikali imeshuhudiwa katika eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado na Karatina, japo si kwa wingi. Mjini Kitengela ni kwamba polisi walioshinda nguvu waandamanaji na kuwakamata zaidi ya waandamanaji 10. Vikosi mbalimbali vya polisi vilikita kambi mjini humo na kufikia saa 6 dhuhuri mitaa ilisalia mahame, japo kulikuwa na hali ya taharuki. Wakati huo huo ni kwamba wazee wa baraza la jamii ya Gikuyu limekashifu maandamano eneo la Nyeri likisema yanamchafulia jina naibu rais Rigathi Gachagua.
Kufikia saa 2:30 asubuhi Jumanne, vikosi vya polisi wa GSU, askari wa kawaida na wale wa magereza walishika doria mjini Kitengela, kaunti ya Kajiado, kuwa tayari kwa makabiliano ya desturi na waandamanaji waliodai kuchoshwa na serikali ya Kenya Kwanza. Angalau waandamanaji 10 wametiwa mbaroni na maafisa wa polisi mjini Kitengela, huku mji huo ukisalia mahame ikilinganishwa na kipindi kilichopita. Tangu maandamano ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza kung'oa nanga zaidi ya mwezi mmoja uliopita, maeneo ya Kitengela na Rongai, kaunti ya Kajiado yaliathiriwa vibaya sana. Takriban watu 10 wamefariki, makumi kuuguza majeraha ya risasi na mali ya mamilioni ya pesa kuharibiwa. Maandamano sawia yalishuhudiwa Karatina, kaunti ya Nyeri, waandamanaji wakifunga barabara ya Karatina Nyeri na kuwasha moto. Magari machache yalipita barabarani na wanabiashara walifunga biashara zao. Polisi walirusha mabomu ya machozi kudhibiti hali. Wazee wa baraza la jamii ya Agikuyu wamekashifu maandamano haya wakisema yanamchafulia jina naibu rais Rigathi Gachagua.
It appears like they are not Gen Z demonstrations. I've seen a poster posted there talking about coffee and talking about alcohol and other things. I have not seen Gen Zs discuss those issues in other places. So they are homing some narratives here in Karatina to deliberately attack someone, and we are suspecting they are targeting the vice president.
Haya yanajiri huku wandani wa naibu rais wakihojiwa na makachero wa idara ya ujasusi wa jinai DCI waseme wanachokijua kuhusu maandamano dhidi ya serikali.